Labda haujawafikia, ni kitu gani ambacho unatakiwa wakifanye ili wajiondoe kwenye hichi kikaango, au wewe unawasaidiaje ili wajiondoe kwenye hichi kikaango?
Yaani hawa viongozi niliowataja wako viongozi saba.
Wa kwanza
Wa kwanza mkuu wa wilaya wa Hai Sabaya, wa pili mkuu wa wilaya ya Arumeru JERRY MURO, wa tatu mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, alafu wa nne mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, wa tano Sofia Mjema, umeelewa vizuri?
Sabaya,
Alafu wa sita yule binti wa Mheshimiwa JOKATE MUGELO, wa saba Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa wapi? Wa Tabora.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview, niko na Pastor MASHIMO ambaye yeye amepata umaarufu sana kutokana na huduma yake ya kinabii ya kutabiri baadhi ya vitu na vimekuwa vikitokea kweli, japo kuna baadhi havijatokea ikiwemo swala la Yanga kuchukua ubingwa. Itakuwa pia moja kati ya maswali ambayo nitamuuliza leo, kwa nini Yanga alitabiri lakini haikutokea hivyo kwamba watachukua ubingwa. Mimi naitwa Korumbas Le Babas. Ikumbuke kwamba tuko Arusha na swali langu la kwanza kumuuliza Pastor MASHIMO. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za uzima?
Amina. Hiyo ndo salamu yenu. Ningekuwa na mwanasiasa ningemwambia labda CCM oye au Chadema Peoples na vitu kama hivyo.
Sawa kabisa.
Upo Arusha, kikubwa kilichokuleta Arusha ni nini?
Mimi natokea safarini, nilikuwa Nairobi. Nilikuwa Nairobi kule nashukuru kwanza nashukuru serikali ya Kenya, pia namshukuru sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Ruto na Wakenya kwa pamoja kwa kunipokea Kenya, kwa surprise ya kwenda Kenya. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nikiwa Kenya, Mungu alisema na mimi mambo mengi tu kwa habari ya Tanzania. Mambo kama ndivyo sivyo, kwa kweli Mungu akaendelea kusema na mimi. Kwa hiyo baada ya kwa matukio mbalimbali kwa nchi yangu hii, na kibaya zaidi nikaona kuna mtu mmoja anasoma tuhuma kwa habari ya huyu nani? Huyu mkuu wa wilaya wa Hai, Mheshimiwa nani anaitwa SABAYA. Kwa hiyo hotuba nilisikiliza we, lakini baadaye nikaachana nayo. Nikamwambia kwa kweli kama huyu mkuu anafahamu kama haya, bora kweli fanyeje? Hatua zichukuliwe. Basi bwana. Kwa hiyo usiku wa manane sasa nilikuwa nimelala. Mungu akasema usimwazie hivyo mtumishi wangu, huyo ni mtumishi wangu. Yaani mkuu wa wilaya Hai ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu. Umeelewa vizuri? Huyo hajafanya hivyo. Sasa Mungu ndipo akanielekeza nini kimefanyika na nini kinachoendelea. Mungu aliniambia vile, basi funga safari. Rudi wapi? Rudi Tanzania. Sasa na mimi na taratibu moja, Mungu akiniambia akinipa maono na yachukua maono naenda kuyachunguza. Umeelewa? Ili kupata uhalisia wale maono, je, ni kweli? Kwa hiyo niko hapa Arusha, ndio nimeingia tu jana hapa. Kwa hiyo nafanya taratibu tena hapa. Nimetoka hapa Arusha nitaenda kule Hai. Kwanza nikamtafuta mkuu wa wilaya pale Hai, kwanza nimpongeze maana Mungu amenipa ujumbe wake. Labda ngoja niseme jambo la msingi. Nikiwa kule Mungu kuna kitu alinionyesha. Umeelewa vizuri? Akanipa na andiko. Kwa hiyo naomba tusome ile andiko ili sasa ndio nifanyie sasa nitoe yale maono ambayo Mungu alinipa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 26 na wa 27. Nimeandikwa hivi: Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameigusa mioyo yao, lakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je atatuokoaje? Na hao wanaomdharau, na hao wakamdharau wasimletee zawadi. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli. Umenipata vizuri? Sasa Mungu Tanzania ametupa mtumishi mwingine anaitwa Magufuli, ambaye yuko sambamba roho ya Rais Magufuli sawa na nani? Sawa na hii ya Biblia ya mfalme Sauli.
Ni kwenye Biblia iliyoandikwa.
Wakati anafanya mambo kama haya sasa, kuna issue mbili ambazo zikatokea sasa. Ndipo Mungu akanionyesha sasa. Umeelewa? Akasema kwamba kuna watu wasiofaa wamejipanga kwa ajili ya kuwatendea mabaya wateule wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais alichagua watu wanaofaa wenye uzalendo, na ndio maana wanaposimama kutenda kazi zao wamesimamia haki, kuwatetea wa maskini Na wala ambao wanajifanya kwamba wako juu ya utaratibu wa sheria, Mungu amesema kuwaondoa. Sasa ndipo Mungu sasa akanionyesha vikao. Mheshimiwa Sabaya, kwanza Mungu akaniambia kwamba huyu yuko sehemu ya kikaango kabisa. Yaani ameingia kwenye jangwa. Unajua maana jangwa? Yaani wilaya ya Hai iko jangwani. Umeelewa vizuri? Maana jangwani kuna wanyama jangwani ambao ni wakali. Uwe wanyama jangwani, chochote unachokifanya kile, wao hawakuogopi. Umeelewa vizuri? Wana mambo wanayafanya. Sasa hii wilaya ya Hai ni sawa na nini? Sawa na jangwa. Umeelewa vizuri? Kuna watu ambao sio wema, baadhi ya wafanyabiashara na wanasiasa. Na zaidi ya yote nimeona kabisa watu hawa wapo kwenye vikao vya kumdiskasi mkuu wa wilaya ya Hai. Nimeona sura zao nazifahamu. Niliona sura kama ya huyu mbunge hapa.
Naomba sasa usiwataje majina.
Mimi ninawakilisha maono ya unabii.
Sawa.
Okay, sawa, anyway sawa. Lakini nimeona wako watu wamejipanga ili kuwashambulia. Sababu mara kwanza watu hao walijipanga kumshambulia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, askofu, yani kuhani wa Tanzania.
Labda katika hao watu naomba tuwataje kwa makundi. Ni wanasiasa au ni wafanyabiashara au ni watu wa namna gani?
No, wanaodili na sio tu Mheshimiwa Sabaya, wanasiasa wao kama watatu tu. Umeelewa vizuri? Alafu wafanyabiashara wapo. Umeelewa? Wafanyabiashara kabila 8.
Na hao wafanyabiashara wao, wanasiasa tunaweza kusema kwamba shida yao inaweza kuwa ni faida zao au maslahi yao ya kisiasa ndio yanapelekea wao labda wapambane naye kama ambavyo maono yanasema. Hawa wafanyabiashara shida yao kubwa kwa Sabaya ni nini?
Baadhi ya wafanyabiashara. Tena wafanyabiashara kama watatu au wanne tu. Umeelewa vizuri? Ambao Mungu amenionyesha. Unajua hawa wanaingia kwa sababu, umeelewa? Kuna mambo ya kiundugu, ya ujamaa, umeelewa? Ya ukanda. Umepata vizuri?
Undugu na nani labda?
Unajua kuna wengine, kuna baadhi ya wanasiasa ambao ndugu zao wanafanya biashara au ni marafiki zao. Sasa muda mwingine wanaona kwamba labda huyu anaonewa, ananyanyaswa. Sasa wanaamua kujoin pamoja, kuongeza nguvu huyo mwanasiasa halafu huyo mfanyabiashara, ili kutengeneza nini? Kutengeneza bomu ambalo likitoka litaachilia majeruhi kwa DC wa wapi? Wa Hai, Mheshimiwa Sabaya. Kwa ninachokizungumza mimi ni cha kweli. Na mimi narudia tena, I'm a prophet, ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Nabii nyingi nimezitoa. Kuna Biblia, kwenye Biblia kuna mtumishi mmoja anaitwa Elisha. Alikuwa anayajua mambo ya maadui wapinzani wa Israeli. Wakiyapanga anaenda kumwambia mtawala mbele kwamba Bwana kuna mpango huu. Kwa hiyo neema Mungu ameiachilia ndani yangu. Kwa hiyo sasa nina uwezo wa kuona jambo hata ndani ya usiku akiongea.
Mwisho wa maono yako unaonyesha vipi? Sabaya anaenda kuanguka, wao wanapanda, au Sabaya anapanda, wao wanaanguka? Kipi ambacho unakiona mwisho wa maono yako?
Nilichokiona ni kwamba kwanza wanaenda kusaidiana kati ya wafanyabiashara na watu wengine ambao kama ni wanasiasa, wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kugeukana, watakuja kumpigia magoti. Umeelewa vizuri? Nani huyu anayemta huyu Mheshimiwa Sabaya? Nimeona kabisa wamepiga magoti. Wanapo bwana sio bwana, umeelewa? Sio bwana. Sasa unajua lengo la wao kumfuata hizi vita vita, mimi nimeona kabisa kwamba waliamua kumfuata ili kwenda kumjenga, kumbadilisha mawazo yake, ili atoke kwenye msimamo wa rais afate mawazo yao, kwamba anawabana sana kwa habari ya kodi, mambo mbalimbali, lakini kumbe hawa na ndani yao pia walitumika kuhujumu uchumi wa wilaya yake. Wakiangalia ni kijana mdogo kama mimi, umeelewa vizuri? Kijana mdogo, lakini inakuwaje kijana mdogo awe na msimamo, awe mzalendo? Kwa nini? Na kingine kwamba kijana huyu mara nyingi wamejaribu kumuita kwa siri, umeelewa vizuri? Ili waongelee kwa siri, apunguze nini ile kasi ya utendaji. Kijana huyu katika maoni kama na wakataa na wakimbia. Na kuna siku nimeona kwamba nimemwona pia kuna wageni wamemfuata ofisini kabisa, wafanya biashara na baadhi ya wanasiasa, ili kuzungumza naye, mela kumforce, yani kumshawishi akubali kwa upande wao. Kwa hiyo nikaona ndani ile ofisi yake ile, Melavu amefanyaje? Ameamua kutoka.
Ile ofisi, akawachia ofisi. Na ofisi akawachia wao.
Tafsiri hiyo kwenye maono ni nini? Ikiwa hivyo kwenye maono unapata picha gani?
Tafasiri kwamba kuna
Na hayo maono kwanza unapata wakati umelala au
mimi Bwana Mungu ananitumia kwa njia mbili, kwa njia tofauti. Naweza nikawa nimelala au natembea au nimekaa.
haya ya SABAYA ya kukimbia watu waliomfuata uliyapata
Tena mchana kabisa ndugu yangu. Haya SABAYA.
wakati huko Mombasa huko Kenya?
Niko tena niko kwenye pantoni pale Mombasa, ninavuka kutokea ile boda ya Tanga ile kwenda Mombasa pale.
Niko okay.
Tena niko pale. Ndio nikaona maono yale sasa jinsi nilivyo.
Na ikawa ni sababu ya wewe kukuaminisha kwamba kile ambacho kiliongelewa na mfanyabiashara ni tofauti na ambavyo ulikuwa ukiamini wewe.
Yule mfanyabiashara ametengenezwa. Ametengenezwa kwa makusudi kwa sababu alikuwa waziri mbele yake. Umeelewa vizuri? Sasa maneno kwa anazungumza pale labda fikiri kwamba huyu waziri hayuko makini. Kwa hiyo yale maneno yule mfanyabiashara hayakuwa ya kimungu. Umeelewa vizuri? Yule alitengeneza. Na ukiangalia vizuri mfanyabiashara huyu vile vile nikamuona bado ana moyo wa uharibifu. Umepata vizuri? Na muda sio mrefu huyu mfanyabiashara ambaye alisimama kumshtaki SABAYA, kumzushia maneno kama yale, Mungu anaenda kumpiga. Yaani mkubali mkatae.
Okay.
Asipotubu. Ngoja nikwambie, no, asipotubu. Unajua, hebu tuangalie sasa. Sio tu SABAYA, kuna watu wanawindwa.
Kabla haujawafikia, ni kitu gani ambacho unatakiwa wakifanye ili wajiondoe kwenye hichi kikaango, au wewe unawasaidiaje ili wajiondoe kwenye hichi kikaango?
Yaani hawa viongozi ndio wataja. Wako viongozi saba.
Wa kwanza
Wa kwanza mkuu wa wilaya wa Hai SABAYA.
SABAYA.
Wa pili mkuu wa wilaya ya Arumeru JERRY MURO.
JERRY MURO.
Wa tatu mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo.
Mrisho Gambo.
Alafu wa nne mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda. Wa tano Sofia Mjema. Umeelewa vizuri? Alafu wa sita yule binti wa Mheshimiwa JOKATE MUGELO. Wa saba Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa wapi? Wa Tabora. Hawa ndio wapo kwenye kikaango.
Unawasaidiaje au wajisaidiaje kutoka kwenye hichi kikaango?
Hawa mimi sina cha kuwasaidia. Kwa maana wao wenyewe tayari ni watumishi wa Mungu, wanafanya mapenzi ya Mungu na Watanzania wanawaombea. Na Mungu alionyesha kabisa hata hao wakulima, hao maskini, wafanyabiashara wadogo wadogo, usiku na mchana akiwaombea watu hao. Umeelewa vizuri? Lakini vile vile katika watu wanaoandaa kikaango hiki, wengine ni viongozi wa dini. Wameingia mle kwa ajili ya kushirikiana kuwakanga watu. Kuna baadhi ya viongozi wa dini kutoka kaskazini, umeelewa vizuri, na wengine kutoka kanda ya Ziwa. Wanashirikiana sasa kutengeneza hicho kikaango kuwakanga watu.
Utabiri wako juu ya hawa watu saba uliowataja ni upi? Kwa sababu watu wengi wanawatazama kwa macho ya kuona kwamba kuna siku watatumbuliwa.
Hawa hamna cha kutumbuliwa. Hamna. Yaani mtu labda ni mtu kubadilishwa tu na nini sehemu, kila labda akitumbuliwa. Kwa sababu wanayafanya mapenzi ya Mungu wakitii maagizo ya nani? Ya Mheshimiwa Rais. Kwa hapo ndio wataja wote hao. Na kutambuliwa hakuna. Jambo tu la msingi waendelee kumheshimu Mheshimiwa Rais, wasimamie kwenye msimamo wa maono ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya kazi kwa bidii. Kwa ndio maana hata hawa wanachukiwa kwa sababu yale maono ya rais wameyabeba kutimiza makusudi ya nani? Ya rais. Kwa hiyo mimi ujue kwamba mimi ndio mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Umeelewa? Mimi ndio mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anasema na mimi. Ninapozungumzia habari ya taifa, na kava nafasi yangu ya Mungu alionipatia ya kuwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Ninapozungumzia habari ya viongozi wa dini, ninalikava nafasi yangu kama nani? Mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Kwa hiyo hizi ndio nafasi ambayo Mungu amenipatia. Kwa hiyo naomba tu wa Tanzania kwamba ninachokizungumza mimi ni cha kweli. Ni cha kweli. Hakuna mtumishi mwingine atakayesimama kuambia ni mambo haya, kwa sababu hawajaitwa kwa mambo haya. Kwa hiyo Mungu mimi ameniita. Na mimi niombe kabisa, nitafanya makongamano kila wilaya, kila mkoa, ili kudhibitisha na kutangaza mapenzi mazuri ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitasimama, nitatangaza na utumishi wa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, nitautangaza popote pale, na nitaenda kuhamasisha watu. Tunaomba utii mamlaka. Kwa lazima tutii nini? Tutii mamlaka. Ni nani wewe ambaye unasema kinyume na mamlaka? Rais ndio mtumishi wa kwanza wa Mungu. Watawala wa rais, ukisoma Ayubu 34 inasema wazi, huyu nani wewe kuwanenea mabaya watawala wenye mamlaka?
Umeelewa? Kwa sababu hapa tunamuita nani? Kwa mfano hapa Arusha kuna mkuu wa mkoa anaitwa Mwisho Gabo. Kwani sasa akija hapa anafikia wapi?
Akiwa Arusha. Si anafikia nyumbani kwake ambapo ni Ikulu ndogo.
Ikulu ambayo iko wapi?
Ndogo. Iko Arusha.
Kwenye mkoa wa nani?
Wakiwa Arusha.
Sasa na maana mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa nani?
Wa rais.
Na mkoa ni mwakilishi wa nani?
Wa rais.
Kwa lazima watu heshimu watawala.
Moja kati ya swali ambalo niliahidi kukuuliza ni kwamba ulitabiri kwamba Yanga itakuwa bingwa kama nabii, lakini matokeo yake imekuwa tofauti. Hii ilikuwa vipi?
Unajua issue sio Yanga kushinda. Issue ni Yanga kutii. Nikaandaa mkesha kwamba Yanga ili mchukue kombe hili, njoo tufanye sasa, tufanye mkesha wa kuombea nini? Kuombea timu yenu na ushindi wenu. Maana nimeona kuna hila zimetengenezwa ili kuhujumu nini? Kuhujumu Yanga. Sasa niliandaa kwenda kwa gharama kubwa kabisa ule mkutano, ile eneo, ule ukumbi, kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kufanya hiyo nanili, kufanya huo mkesha. Lakini hakuna mtu wa Yanga aliyetokea. Umeelewa?
Kwa hiyo ikawa hivyo, wangefanya mkesha huyo, kuna uwezekano mkubwa sana hayo maono yangetimia.
So kuwezekano mkubwa lazima utimie.
Okay, mwisho kabisa, kesho umesema unaelekea Hai.
Kesho ninakwenda Hai kwenda kumuona Mheshimiwa Sabaya.
Sabaya. Okay, kama Global TV tukiahidi kwamba tukipata wakati mzuri na Mungu akatupa afya, tutaongozana na pastor hapa. Unatukaribisha kuongozana wewe?
Karibu sana.
Sawa, tutaongozana naye tuone namna ambavyo wanaingia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Hai na kile watakachoongea, pia atakuja kushare na sisi hayo mawazo na kile ambacho wameongea. Nikushukuru sana kwa kutazama sisi kupitia Global TV. Kama una maswali comment hapo chini. Siwaga unaangalia comment na huwa unazijibu.
Wewe unajibu comment.
Okay, hapo chini comment kistaarabu, alafu share wengine wapate ujumbe huu zaidi. Mbona ni Korumbas the Babas wa Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.